Asanteni sana, langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Nataka nisungumuzie viongozi watatu ambalo wao ndio wanakula jasho ya Wasomalia. Junet Mohamed ambaye anasunguka na Raila Odinga kila mahali, anasunguka na Mheshimiwa Raila Odinga. Namba 2, Aden Duale ambaye anasunguka na William Ruto, na Farah Maalim anasunguka na William Ruto. Tena Farah Maalim ana madharau kutukana watu peupe akisema kumama nini. Hiyo ni Farah Maalim. Nataka niseme hivi. Na hii nataka niulize Mheshimiwa Raila Odinga. Kwa sababu Raila Odinga anasunguka na Junet mahali popote akienda. Na Junet Mohamed ndio mtu ambaye anachukua pesa wakati uchaguzi nominated ama wakati uchaguzi wa kutafuta hizi chama ama position katika kwenye ODM. Junet anachukua pesa ya watu wa Garissa akisema kwamba yeye ndiye atapeana ticket ya ODM. Junet anakula, wale vijana kutoka Garissa na wanawake wanalia, na Junet wao hakuna mtu anarudishia watu pesa. Na Raila Odinga anajua na anatembea nao. So tunataka kuambia Mheshimiwa Raila Odinga, kama wewe ndio unaambia hao Junet Mohamed atuibie na unatembea nao, tunataka kujua Mheshimiwa Raila Odinga. Kwa sababu hakuna jinsi mtatembea na muizi ambaye anatuibie sisi na kila siku tunaona. Raila akienda Mombasa hakuna Junet Mohamed. Raila akikuwa Nairobi, Junet Mohamed. Raila akienda wapi? Junet Mohamed. Raila akienda Dubai, Junet Mohamed. Tunataka kuambia Mheshimiwa Raila Odinga, ninakuheshimu kama kiongozi wa taifa la Kenya. Nakuheshimu katika kwenye upande wa kisiasa, but unatembea na muizi Junet Mohamed, ambapo tunashuku ya kwamba wewe pia maybe unahusika na njama hii ya mambo ya kuuza ticket katika kwenye ODM. Junet anachukua pesa ya watu ya Garissa, hakuna mtu anaongea. Wale watu wakishalipa pesa, pesa zao zinazama maji. Kisha watu wanaanza kulia, oh, ODM ni mbaya, na Junet pia anatembea na Odinga. Inamaanisha baba anajua hii kenye Junet anafanya. Maybe baba ndiye anamtuma, kwa sababu baba hajaizungumzia jambo kama hii. Kuja mambo ya uporaji mali. Ukienda mambo ya uizi ya mali, ukienda Migori County, Junet amegrab kila mali. Junet amegrab shamba Upasi Center. Junet Mohamed amegrab shamba Rabuor Taya. Junet Mohamed amegrab shamba Ogwedhi Masai. Junet Mohamed amegrab shamba Murunga Center. Hizo ni center nne Suna East constituency kwa ward, ambapo tunashuku mwenyewe kwamba kama Junet amegrab hizi shamba kwa sababu yeye ni mbunge Raila Odinga, na Raila pia akampea tena cheo katika kwenye bunge kama minority leaders. Tunasema ya kwamba Raila Odinga anahusika na njama ya kupora wananchi hawa. Hakuna jinsi Raila atatembea na Junet ambaye amekuwa land grabber kule kwetu Suna East, ambapo anatembea na Odinga. Inamaanisha Mheshimiwa Raila Odinga anafahamu makosa ya Junet Mohamed. Kwa sababu kwa nini Raila atembea na watu wengine? Ni Junet anatembea na naye. Raila akienda Dubai, Junet ako hapo. Raila akienda Qatar, Junet ako naye. Kila mahali Saudi Arabia, Junet anatembea na Raila Odinga. Raila akienda US, Junet ako naye. Inamaanisha kama Junet ni muizi, Mheshimiwa Raila Odinga anafahamu yale Mheshimiwa Junet anafanya, unless Raila hamtumi ama Raila ndiye anamtuma Junet hatuibie. Kwa sababu hakuna jinsi natembea mimi ni natembea na mtu na mimi ni mwizi. Inamaanisha kama ni mimi natembea na mwizi, huyu mtu ndiye mwizi mkubwa kuniliko. Hiyo ndio mambo inakuwa. So hatuwezi ibiwa na Junet Mohamed kwa sababu anatembea na Odinga na Odinga amenyamaza. So hii tumepiga nduru, Raila hajawahi kuita Junet kumkanya. Leo hii ndugu zangu, shule ya Suna East constituency, Junet ametumia mali ya vibaya, mali ya wana Suna East. Na hii nataka kuzungumzia. Ukienda Rabuor Primary, jengo ambalo ilikuwa inafaa kujengwa ghorofa 3, floor 2 na floor ya mwisho pigwe paa. Ndugu yangu, pesa imeliwa na Junet Mohamed. Na Junet anatembea na Odinga. Inamaanisha 110 ikiibiwa na Junet, Junet anapelekea nani? Mheshimiwa Raila Odinga. Nitasema hivyo kwa sababu Raila anatembea na Junet. Milioni 110 imekulwa Rabuor Primary. Na Junet anatembea nani? Raila. Inamaanisha hizi pesa ndio wanakula nani? Mheshimiwa Raila Odinga. I'm sorry to say that. Kwa sababu hiyo ndio jambo tunaona. Kwa nini Raila anatembea na mwizi? Kila mara Raila anatembea na mwizi. Mbona kwani huu mwizi mmoja ndio mtu ambaye Raila anafaa kutembea naye? Kwani hakuna wasalamu mwingine? Huu mtu mmoja ndio Raila azunguka naye kima. Huu mwizi ambaye ametuibia Suna East. Na hii tunasema we have full evidence, tunaweza peleka evidence kwenye mahakama kama Raila anataka allegation kwa Junet Mohamed. So tukizungumza, hatuzungumzi kwa sababu tunadharau mtu. Hatuzungumzi kwa sababu kuna mtu ametulipa. Tunazungumza kwa sababu mimi ni Suna East constituency. Yale ambayo vitu inafanyika na Junet ni vitu ambavyo haifai mbunge kufanya. Pesa ya CDF inaliwa. Wakati ya watu wanachukuliwa kama wakati wa polisi. Junet anachukua shamba kwa watu kwa lazima. Ndio mtoto ajiriwe, mtoto wa Suna East.
Ajiriwe kwenye polisi, lazima utoe shamba. Na kama Raila Odinga anatembea na mtu ambaye anatunyang'anya shamba, inamaanisha Raila Odinga pia anahusika na njama kama haya. Kwa sababu Raila hawezi tembea na muisi moja kila siku, na huyu muisi ndiye anatuibia Suna East. Suna East huwezi ajiri mtoto kwa polisi. Ikipewa mbunge nafasi yake, Junet ana demand shamba kama mbunge. Na huyu Junet anatembea na Raila Odinga, inamaanisha Raila pia anahusika na njama hizi. Kwa nini anatembea na mwizi? Mimi ndio nauliza, kwa nini anatembea na mwizi? Kila mara enda Migori Posta, hiyo imekuwa grab. Amegrab wakati amekuwa minority leader. Wakati hakuwa na cheo kwenye parliament, hakuwa amegrab. Saa hii shamba ya Posta imekuwa grab. Migori town imezingirwa, anataka kujenga mall. Na hii inafanywa na kwa sababu anatembea nani? Mheshimiwa Raila Odinga. So tunasema, tukisema Raila anahusika na mambo hizo shamba kunyakuliwa kule Migori, tutakuwa tumekosa. Kwa sababu huu mtu anasunguka na Raila Odinga kila wakati. Enda kwa Aden Duale. Aden Duale, watu wa Garissa wanalia zaidi. Zaidi. Watu wanaporwa kila mahali. Watu wananyang'anywa. But huwezi zungumuza kwa sababu Duale ni rafiki ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Angalia Farah Maalim hadi amekosa nidhamu, anatukana Wakenya kwenye public wakiwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, na rais hawezi kumukanya kwa sababu kiburi ambayo imeingia. So nataka kuambia Waislamu, hao wajamaa watatu ndio wanafanya nyinyi mnakuwa maskini. Junet Mohamed anafanya Waislamu wanakuwa maskini. Aden Duale anafanya Waislamu wanakuwa maskini. Farah Maalim anafanya Waislamu wanakuwa maskini. Wameingiza kiburi kwa sababu Farah Maalim anafanya na William Ruto leo hii. Aden Duale amejiingiza kiburi hadi leo Ruto amempea waziri ambaye kitu ambaye hajaisomea, ati waziri ya afya. Mtu ambaye amesomea masuala ya kibiashara ndio taaluma ya Duale. Leo hii ameingiza kiburi hadi sasa anapewa masuala ya afya. Tutaingia wapi huyo jamaa? Wasomalia wako na watu wengi wamesoma Somalia. Wasomalia wamesoma ambao wanafaa kupewa nafasi ya waziri wa health. Kuna watu wamesoma masuala ya dokta kule jamii ya Somalia. Kwa nini napewa huyu mtu ambaye anaibia watu wa Somalia? Then tunaambiwa kwa sababu sasa wao wameingiza kiburi. Hao wengine wanatembea na Ruto. Junet the same anaabudu Ruto kwa sababu yale ambayo mtu ambaye anatufanyia. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Raila Odinga. Mheshimiwa Raila Odinga, tumevumilia ya kutosha kama wana Suna East. Lakini tunaona kila siku unatembea na Junet Mohamed. Hata juzi Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa Mombasa. Alikuwa na nani? Junet Mohamed. Hakutu hapo kando yake. Tukisema maybe Raila ndiye anawatuma ndio watuibie, tutakuwa tunakosea wapi? Tukisema kitu kama hiyo. Kwa sababu hakuna jinsi jengo ya shule ijengwi. Wakaguzi akija wanaona kama ni duni. Barabara mbaya. Nikisema ndugu yangu, barabara kutoka Gwidhi Masai ikielekea town Migori haipitiki. Haipitiki. Barabara haijamaliza hata miaka 2, lakini imebomoka na imejengwa na KeRRA. Kata si nani? Junet Mohamed. Tukisema Raila Odinga anahusika na Junet, tutakuwa tunakosa wapi? Kwa sababu tunaona kila siku Raila na Junet. Tunaona kila siku Raila na hata wabunge wa Jaluo hatembei na Raila hivyo. Na huyu mtu anatuibia kama wana Suna East. Ukiangalia Gwidhi Masai Road, ndugu zangu, imeharibika. Haijamaliza, ana imebomoka. Kila mahali kuna pothole, shimo shimo kila mahali. Twende Onguo Bridge. Onguo Bridge ilitolewa tender, a new tendering. Ibomolewe hiyo bridge kwa sababu hiyo bridge ni ya 19 something. Kitambo sana. Pesa imetolewa. Ndugu zangu, ijengwe Nguo Bridge. Junet akakula. Imezama. Tukisema inahusika na mambo ya hizi kwa sababu anatembea na Odinga, maybe anatumwa kutuibia kwa sababu anaona kama sisi hatujasoma kama wana Suna East. Onguo Bridge haikufanywa chochote. Ilipigwa tu simiti ikaikuwa hivyo. Saa hiyo hiyo barabara hiyo daraja ni dangerous. Hiyo bridge Onguo ni dangerous sana. Dangerous zaidi. Dangerous. Inaweza ua mtu anytime, inaweza bomoka anytime. Na pesa imeshatolewa. Junet akakula. Tukisema Mheshimiwa Prime Minister amehusika na hawa hizi, tutakuwa na tumekosea wapi? Tutakosea wapi kama wana Suna East? So tunaibiwa na jambo ambalo tunajua. Mambo ya mashule, jamaa ameiba kila mahali. Jamaa ameiba kila mahali mambo ya mashule. Then mtu anataka kukuambia sasa tumsupport Mheshimiwa Raila Odinga na Junet Mohamed. Na Raila akienda Mombasa ako na Junet Mohamed. Raila akienda Qatar ako na Junet Mohamed. Raila akienda Saudi Arabia ako na Junet Mohamed. Tukisema ya kwamba wamehusika pamoja, tutakuwa tumekosea wapi? Lazima tuseme ya kwamba Junet na Raila Odinga lazima tuambie ni nani anaibia wa Kenya na nani anaibia wana Suna East. Kwa sababu huyu mtu mmoja hawezi kuwa anazunguka na Raila Odinga. Bana, kama wewe ni mwizi huwezi zunguka na Raila Odinga. Kama Raila Odinga anapigania wazi, kwa nini anatembea na mwizi Junet Mohamed? Kama William Ruto anasaidia Wakenya, kwa nini anatembea kina Duale ambao ni waizi? Kwa nini anatembea kina Farah Maalim ambao wanatuibia?
Kwani hakuna watu wa Somalia ambao wako na dignity? Kuna Wasomalia wengi ambao wamesoma sana, ambao wameheshimika na wazee. Angalia kama hii nyumba ya Yusuf Haji. Yusuf Haji amekuwa kwa siasa. Yusuf Haji amefariki. Yusuf Haji mwanawe Nordin Haji yuko katika kwenye mambo ya NIS, intelligence ya Kenya. But mtu ambaye ameheshimika kwa sababu tabia ya baba yake Yusuf Haji Mzee the late. So hao watu wanatupora. Junet anaiba, anatembea Mheshimiwa Odinga. So tukisema Mheshimiwa Odinga amehusika na mambo ya kuibia wananchi, tutakuwa tunakosea wapi? Kwa sababu huwezi tembea na kila siku. Raila anatembea na mwizi kila siku ambaye anatuibia. Bwana, sisi kama Suna East tunasema ya kwamba Junet ametupora ya kutosha na anatembea Mheshimiwa Mzee Raila Odinga. So hakuna jinsi unatembea na mwizi. Hiyo ndio nasema. Bwana, ukitembea na mwizi inamaanisha wewe ni mwizi. Bwana, huwezekani my friend. Kwani Raila anatembea na Junet kila siku? Akienda mahali kila, kila siku Junet. Kwa sababu gani? Na ujamani mwizi. Tunasema bwana. Nimetaja mambo ya Ogwedhi Masai Road. Ukielekea Migori Town, Kakrao, haipitiki. Haipitiki. Wasio Road haipitiki. Zote zimeharibika. Kama Wasio to Kanango 6 km imekulwa, ndugu zangu, 6 km. Wasio to Kanango Road imekulwa 6 meter, 6 km. Hiyo imekulwa 6 km imekulwa. Haijawekwa alama hadi wa leo. Ukienda inasemekana mambo ya tendering ilimalizwa, mambo ya project ilimalizwa. Twende Kojea Center. Sitima transformer ililetwa imekulwa. Hakuna siku imelai transformer imeletwa, lakini inasemekana ilinunuliwa, imewekwa. Pesa imeenda wapi? Transformer imeenda wapi? But huu mtu mmoja ambaye anatuibia ndiye anazunguka na Odinga. Bana, nataka kuambia Mheshimiwa Odinga, angalia watu unatembea nayo. Hawa watu unatembea nao ni watu ambao wanaibia wa Kenya. Hawa watu unatembea nao ni watu ambao wanatupora. Hawa watu unatembea nao kila siku ndio watu wanafanya sisi kama wananchi ambao tumekuamini muda mrefu kama Raila Odinga tunakushuku, kwa sababu hakuna jinsi unatembea na mwizi ambaye anaibia wananchi. Kwa sababu huu mtu anaamini kwamba nikiiba si niko na Raila Odinga, ni watanipeleka wapi? Si huo ndio wanasema? Si wanasema hata nikiiba watanipeleka na mimi ndio na Raila Odinga. Si Raila Odinga ndiye ananipanga. So mimi nitaiba tu then nimpeleke kidogo kwa Raila Odinga then niende hivyo. Si tunasema hivyo? Kwa sababu huu mtu haogopi sisi. Huu mtu haogopi kupora wananchi. Huu mtu haogopi kutuibia. Mashule Kadika Primary. Eh? Eh? Kadika Secondary Girls, angalia jinsi iko dominant. Eh? Kujenga tu dom, pesa imeliwa zaidi. Twende kwa secondary. Mambo ya paa, pesa imeliwa, ukiangalia kenye imejengwa na penye pesa inasoma ya budget hiyo ijulikani. Bwana, maana makampuni ya kujenzi ya kufanya renovation hizo mashule ambayo iko Suna East inafanywa na kampuni ya nani? Ya Junet Mohamed. Opio Sun Limited Company na Willing Keja Limited Company, ambayo mke wa Ombok ambaye ni mwenyekiti, Ombok ndio mwenyekiti wa CDF, mke wake ndio treasurer, na wamehusika moja kwa moja na Cooperative Bank ya Migori. Na tukisema hii pesa inayokuwa withdrawn then wengine wanapelekea Mheshimiwa Raila Odinga, tutakuwa tunakosa, kwa sababu kila siku tunaona Junet na Raila Odinga anafanya maovu kisha anatembea Mheshimiwa Raila Odinga. Hapo tutakuwa tunakosea wapi? Kwa nini baba asisikie yale ambayo tunalalamika? Kwa nini baba asisikie ambayo tunazungumza? Ndio aite Junet aulize maswali. Kwa nini hao vijana wanalia? Eh? Kwa nini baba asimuite? Aulize bwana, kwa nini nasikia kila watu wakilalamika kwako? Eh? Hizi vitu ambavyo watu wanasema ni ukweli. Ndio aulizwe. Kwa sababu sisi hatu tunaona kwamba sasa kama mtu anatembea na mwizi, the same Junet akitembea na Ruto, then I expect sisi tuchague Ruto. Tutachaguaje Ruto na mtu Junet anafaa kuwa mfungwa Shimo la Tewa? Ndugu zangu, tunasambia Mheshimiwa Raila Odinga, angalia huyu Junet. Junet ametuiba sana. Na kama utaongea tutasema ya kwamba umehusika pia na yeye, kwa sababu hutaki kuongea. Sasa sisi tumeongea kutosha. Wakenya na jamii ya Somalia, waporaji ambao wanaharibu jina ya Wasomalia, Junet Mohamed, Aden Duale na Farah Maalim, wao wanatuiba sana. Then wanafanya jifa takatifu. Duale anakwamilia Ruto, Farah Maalim the same amekwama kwa Ruto. Then anatuambia sasa wao wako sawa kwa sababu wako na serikali. My friend, katika kwenye uchaguzi ijayo tutaambia Duale na Farah Maalim na Junet Mohamed ya kwamba nyinyi mmetubia ya kutosha, lazima muende nyumbani. So naambia jamii ya Somali, hao wazee ndio wanahusika na mambo ya kuharibu jina yenu. Hawaheshimu hata dini, hawaheshimu hata sheria ya dini yenu. Wanapora tu kila mahali. Wawili wanapora wakitembea na rais, mmoja anapora akitembea na Raila Odinga. Then tunanyamaza tu kwa sababu wao wanajuana na Raila Odinga. Tunataka kuambia Mheshimiwa Prime Minister, komesha Junet. Na tunataka mali ya Suna East irudishwe na Junet Mohamed. Kama itarudishwa, tutauliza we kama Mheshimiwa Raila Odinga, kwa nini hujawahi zungumza hizi mali ya Suna East isirudishwe? Asante sana, Mungu awabariki.